Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Najua una wakati mzuri sana, ikiwa ni tarehe ya pili tu ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Najua umeanza mwaka vizuri kabisa. Mimi nahakikisha kwamba nakupa burudani, yale mambo ya kwanza kuonyana, kupeana mastori magumu magumu, mastori ya kutisha, mimi sinaga. King B nakupa yale ambayo mwaka 2018 limake headline sana, lakini sambamba na kwamba mmeke headline sana mwaka 2018, basi 2019 tumeamka nayo kivingine, kwa sababu lazima ukumbuke kwamba kama mwaka 2018 kuna vitu vilitokea, maybe 2019 tena vinaweza vikajirudia, na kuna kila sababu ya kuyafahamu haya ambayo this time nataka nikuambie. Kuna moja kati ya crew ambayo ana make headline sana, record label ambayo kwa hapa Tanzania haina mpinzani, tunaifahamu kama Wasafi Classic Baby, inafahamika hivyo, na this time imeanza kumake headline since inapofunga mwaka 2018. Mwaka 2019 kila siku umekuwa ni mwaka wa dramas, yani kila siku kuna kitu kipya ambacho kutoka Wasafi tunakipata. Sasa hivi tumepata nini kutoka Wasafi? Ni kuna moja kati ya msanii ambaye ana make headline sana, anafahamika kama Mbosso Godfrey Mgala. Mbosso ambaye ana make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Before alikuwa anafahamika kama Maromboso, na mwanzoni walikuwa ni kama crew ya watu wanne kutoka ya Moto Band, lakini alipoingia Wasafi ni kuna vitu ambavyo kutoka kwa Mbosso tukaongeza jina, ina maana akafahamika kama Mbosso Khan, na kuanzia hapo basi akaanza kuwa na radha za kitofauti kabisa. Sio kitu ambacho natamani mimi nikwambie sasa hivi. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kipindi hicho Mbosso anaachia nyimbo baada ya nyimbo mwaka 2018, ilikuwa kila nyimbo ikiachia kuna balaa lazima litokee, yani msiba mkubwa wa kitaifa. Unaweza ukaona, ungana na mimi mwanzo mwisho, kwa sababu nataka nisikuache hata kidogo. Lakini wakati huo tunaendelea kusubscribe, tuendelee kuwa wengi mwaka huu 2019. Sasa msanii ambaye anafahamika kama Mbosso, ambaye kwenye nyimbo zake nyingi sana zilizomake headline hasa Hodari, tulimuona Mbosso akiwataja wanafamilia wa Diamond Platnumz. Alimtaja Esma Platnumz, anajiita Esma Khan siku hizi eti. Wakasema Esma hodari, hodari wa mapenzi, au sio? Na aliwataja watu wengi sana, lakini kikubwa kuliko yote ni kwamba Mbosso amemake headline sana, na mwaka huu 2019 Mbosso still hatujamuona akiwa amebadilisha muonekano wake wa nywele. Tunafahamu kwamba Diamond amebadilisha muonekano wa nywele, Harmonize amebadilisha, Mbosso hajabadilisha, lakini Rayvanny pia amebadilisha. Kwa hiyo ni design kama mwaka huu hapa 2019 wameanza mwaka kuendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wanasema kwamba eti Diamond ni mtu ambaye hajawahi ishiwa drama, yani kila siku lazima aje na kitu kingine. Sasa kikubwa ambacho nataka nikuambie leo ni kuhusiana na kila ambapo Mbosso akiachia nyimbo, yani mwaka 2018 kila alipokuwa akiachia nyimbo, basi kuna mmoja kati ya mastaa au watu ambao tunawafahamu sana walikuwa wanavuta unga au wanafariki dunia. Msanii wa muziki kutoka WCB Mbosso ameeleza namna ambavyo mwaka 2018 ulikuwa ni mwaka wa changamoto kwenye muziki wake. Pamoja na kwamba kufanya vitu vikubwa sana, lakini Mbosso amesema ulikuwa ni mwaka wa changamoto kwake. Na wakati huo pia kuna mmoja kati ya wasanii ambao pia anatoka Wasafi, anatoka kwa Team Kiba, I mean kwamba anatoka katika King Music, anafahamika kama Abdu Kiba. Huyu ni mdogo wa Alikiba ambaye anafahamika kama Abdu Kiba. Ameanza game muda mrefu kidogo, na this time ameamua kuwa katika kundi la King Music ambalo ni kundi ambalo limeanzishwa na kaka yake kipenzi Alikiba. Sasa kikubwa ni kwamba msanii huyu pia alipohojiwa alisema kwamba msanii ambaye amemake headline na amefanya vizuri kiupande wake ni msanii ambaye anafahamika kama Mbosso kutoka kundi la Wasafi. Tulifurahi kwa sababu tuliona kumbe wawili hawa still bado kuna kitu ambacho yani kuna kuaminiana, kuna kukubali kile ambacho anakifanya mwenzie. Kama amefanya kizuri basi anampongeza tu, no matter what, watu wanavyo compare, wanavyofanya kuhisi, kuwashindanisha katika mziki na vitu kama hivyo. Sasa Mbosso amesema kuwa mwaka jana ulikuwa na mkosi, kwani kila akiachia video ya ngoma mpya, siku hiyo hiyo kulitokea msiba mkubwa Tanzania. Kuna vitu vilikuwa vinanitia unyonge mwaka 2018. Kuna watu walikuwa hawajajua kwamba kila nikitoa wimbo lazima utokee msiba, kila nikitoa wimbo, kila nikiweka video. Nakumbuka kipindi natoa Nadekezwa, kulitokea msiba wa mtoto wa dada mmoja ambaye anafahamika kama Muna Love. Huu ni msiba ambao mwaka 2018 ulimake headline sana, na mtoto huyu alikuwa ni wa kipekee kwa sababu alimake headline kwenye mitandao ya kijamii na alifariki akiwa mtoto mdogo sana. Tunamkumbuka mtoto Patrick. Kipindi kile kila saa alitumia Instagram yake kumwombea Muna Love, lakini alihuzunishwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa yote 9 10 ni kwamba Muna Love kiukweli aliingiwa na wakati mgumu sana baada ya kujikuta anampoteza mtoto wake kipenzi, ambaye mtoto huyo alikuwa akimpenda sana, mtoto ambaye alikuwa anapendwa na Watanzania wengi. Tukumbuke kwamba Patrick katika msiba wake kuna mvutano wa baba. Yupi ni baba halali wa Patrick na yupi ni baba feki wa Patrick? Tunakumbuka kwamba alikuwepo Casto Dickson, ambaye pia Casto Dickson alikuwa anafanana kabisa na Patrick, na kila mtu alikuwa anasema kwamba Patrick baba yake ni Casto Dickson, lakini alitokea mtu mwingine ambaye anasema alimuoa Muna Love akampa ujauzito, lakini mwisho wa siku akaanza kuishi pamoja, na ndipo ambapo alipatikana Patrick. Mwisho wa siku Casto hakuonekana kwenye msiba mpaka mtoto Patrick anazikwa, lakini at the end of the day tunaona kabisa yule baba ambaye alijitokeza na kusema ndo alimuoa Muna Love, ndio mwisho wa siku sasa akaamua kufanya mazishi mpaka mwisho wa siku tukamzika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania, mtoto Patrick. Kwa hiyo kipindi hicho pia Mbosso alikuwa ametoa nyimbo ambayo ilimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na hisi kila mmoja anaufahamu wimbo huo Nadekezwa. Kipindi nakuja kutoa Ni Pepe, kulitokea msiba wa Mzee Majuto. Mzee Majuto tunamfahamu ni mzee ambaye alikuwa ni hodari, nguri, mchekeshaji hapa Tanzania, na msiba wake hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, rais mstaafu ambaye anafahamika kama Jakaya Mrisho Kikwete, lakini mastaa wengi kama Diamond Platnumz pia walijitokeza kumwaga mzee wetu Mzee Majuto, mzee ambaye aliacha historia kubwa sana, mzee aliacha pengo, kila mtu alizungumza kwake kwamba jamani, mzee wetu tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. So hilo pia lilimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na wewe ni shahidi wa hilo. That's why this time nimeamua sasa nikuhabarishe juu ya hilo kwamba kipindi ambapo Ni Pepe inatoka, basi Mzee Majuto marehemu tulimzika kwa kipindi hicho, alifariki dunia. Lakini nilipotoa Hodari kulitokea ajali ya MV Nyerere, nikiwa nawaza kwa nini zinatokea changamoto kama hizi. Ebana, ni kwamba wakati Mbosso anatoa nyimbo ile pale ya Hodari, tunaona MV Nyerere ilizama, na tunakumbuka kwamba MV Nyerere ina historia ya kuua watu wengi sana, na watu wasiopungua 209 walifariki kwenye ajali ile pale ambayo ilitokea katikati ya visiwa vya Ukerewe huko Mwanza, na wakati huo pia ulikuwa ni msiba wa taifa zima, yani Tanzania walizungumzia msiba huo, lakini pia nchi za jirani pia zilizungumzia msiba huo, ambapo kulikuwa na kila namna ya kila kitu kusimama Tanzania, ili mradi mazishi ya watu wao ambao walifariki basi wazikwe kwa heshima. Chanzo ilikuwa ni kwamba kivuko hicho kilikuwa kimebeba watu wengi au abiria wengi, lakini pia na mizigo mingi ambayo mwisho wa siku kulikuwa hakuna namna, yani hakuna uwezo wa chombo hicho kuhimili vile ambao vimebebwa. Mwanza ilitikisika, Tanzania ilitikisika. Nyimbo nyingi sana watu waliziimba, lakini sambamba na hayo watu walisema kwao mengi sana. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba yote yalipita, lakini yalikuwa na sababu ya kutokea. Lakini Mbosso anasema kwa nini we wakati ambapo yeye ametoa Hodari, MV Nyerere ndiyo izame? Kiukweli inaumiza. Na Mbosso anasema hili, naomba ninukuu, ilinipa stress sana, ameeleza Mbosso kwenye mahojiano yake moja ambayo aliyafanya kupitia chombo cha habari ambacho kipo karibu nasi sana kabisa. Nikaona nikwambie hayo machache. Kiukweli kwa upande wa Mbosso, kwa upande mwingine Mbosso amesema mwaka huu amejipanga kufanya kolabo. Mbosso ana kolabo ambazo pia mwaka huu lazima zifanye, ili tu aendelee Kusimamisha mziki wake international. Wakati huo pia akiwa ni msanii pekee kutoka Tanzania akiwa ameingia kwenye tuzo za upcoming artist ambaye anatokea WCB Mbosso Khan. This time ana make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni kwamba kila kitoa nyimbo mwaka huu 2018 lilikuwa lazima kitokee kizaazaa. Sasa Mbosso anasema kwamba kati ya kolabo ambazo atakuwa nazo mwaka huu 2019 itakuwa ni kolabo kati yake yeye na Sauti Sol, lakini pia atakuwa na kolabo na Mr Flavour ambaye alishameki headline sana baada ya kufanya ngoma nyingi sana hapa Tanzania, ikiwa ngoma moja ikiwa ni Nana ambayo alifanya na Diamond Platnumz, lakini sambamba na hayo pia alimshirikisha pia Diamond Platnumz. Design kama Tanzania, Mr Flavour amekuwa na mashabiki wengi sana, au sio? So kitu kikubwa ni kwamba mwaka 2018 umepita, sasa hivi ni mwaka 2019. Kuna mengi ambayo mimi na wewe tumeyapitia, mimi na wewe tumeyaona, mimi na wewe tumeshuhudia kwa macho yetu, lakini mengine tumesimuliwa. Yapo ambayo yalitutoa machozi, yapo ambayo tulicheka pia. Yaliyotutoa machozi ni sambamba na hayo matukio ambayo yalitokea ambayo yalikuwa ni mazito Tanzania, ikiwemo kumzika mtoto Patrick, mtoto wa Muna Love, lakini pia ajali ambayo ilitokea MV Nyerere, sambamba na hayo kumzika marehemu Mzee Majuto ambaye pia kila mtu alikuwa anampenda, alikuwa kipenzi cha Watanzania wengi. So endelea kuwa karibu nasi, endelea kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa kupata updates kali kama hizi hapa. Kwa taarifa nyingi kama hizi, endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia ni follow Instagram kama KingBTZ, the only one best presenter in Bongo Tanzania. Naweza nikasema up to next time, tutakuwa na mengi sana kwa ajili yako, lakini wakati huo una like, una share na una comment.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.